Naam, hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambapo upo. Hii ni AckySportGazette na yangu majina ni Aucland Mudu, mwongozaji na mtangazaji wa kipindi chetu pendwa cha AckySportGazette. Karibu, na utakuwa umefanya jambo la maana sana kama utaanza kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ili tuweze kuendelea kuwa familia moja na ukaendelea kupata zile habari na update nyingi na muhimu za kuhusu mchezo pendwa ulimwenguni huu wa soka. Na hapa nimekusogezea habari ya kuwahusu klabu ya Simba Sports Club ambao wamepata ugeni kutoka huko katika shirikisho la mpira wa miguu ama soka Afrika lile la CAF, ambapo mtendaji mkuu ama CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula ambapo amepata nafasi ya kuwakaribisha maofisa na watendaji kutoka shirikisho la mpira wa miguu huko Afrika ambao wamekuja kuitembelea klabu ya Simba Sports Club ikiwa ni moja kati ya vilabu 8 vilivyotajwa maalum kabisa kwa ajili ya kushiriki kwa mara ya kwanza kombe hili jipya la Afrika ambalo linakwenda kwa jina la Africa Super League. Kumbuka mpango huu ulianzishwa huko Ulaya, lakini mambo hayajakwenda kuwa poa mpaka hivi sasa, na inatarajiwa ya kwamba hakuna uwezekano mkubwa wa European Super League kuanza hivi karibuni kwa sababu bado haijakubaliwa na kupitishwa. Lakini kwa upande wa Afrika hii African Super League imepitishwa na tayari mipango imekwisha kuanza, na tayari hawa wawakilishi maafisa pamoja na watendaji kutoka CAF wamekwisha kuanza kuvitembelea vilabu vyote ambavyo vimetajwa kwenda kushiriki michuano hii ya African Super League. Lengo kubwa ni kupita kufanya nao mazungumzo na kukagua mambo mbalimbali ambao wao wenyewe wameadhimia kuyafanya hivyo. Sasa wamepita sehemu nyingi na awamu hii sasa ni kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club. Tayari maafisa hawa wapo tayari jijini Dar es Salaam Tanzania, na kama ambavyo nimekuambia mtendaji wao mkuu wa Simba CEO Imani Kajula amewakaribisha. Lengo kubwa la hawa maafisa kutoka CAF kwanza ni kufanya ukaguzi wa klabu ya Simba kama ambavyo imetajwa kwenda kushiriki michuano hii, basi itabidi wakaguliwe kuelekea michuano hii ambapo kutakuwa kuna maandalizi ya michuano hiyo, lakini pia watafanya vikao mbalimbali ambavyo vitakuwa na lengo kubwa la kutoa taarifa kwa ajili ya michuano hiyo, lakini pamoja na maelekezo muhimu ambayo klabu ya Simba Sports Club inapaswa kuyafahamu na kuyatekeleza kuelekea michuano hiyo, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo timu zitakuwa zinanufaika kupitia michuano hiyo. Lakini pia kubwa zaidi ni ukaguzi. Hili ndio lengo lao kubwa, watakwenda kukagua facilities mbalimbali ambazo klabu ya Simba ipo nazo. Utazungumzia labda ishu ya majengo, kama kuna majengo mbalimbali wapo nayo, kama kuna uwanja wapo nao, lakini pia namna gani ambavyo timu yao inafanya mazoezi, wanafanya mazoezi wapi, wanaishi wapi na vitu kama hivyo, na facilities nyingine nyingi. Lakini pia watakagua ishu ya fedha, ni namna gani ambavyo Simba inajiingizia na kujikusanyia fedha, lakini pia ishu ya matumizi na mambo mengi kadha wa kadha kuhusu eneo la fedha. Lakini pia watapenda kutembelea na kukagua kama kuna timu za vijana zinawahusu Simba kama zipo, lakini pia watakagua na kutembelea timu za wanawake. Tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club ina timu ya wanawake ile ya Simba Queens, basi pia itapitiwa na kujua nini watafanya huko. Lakini pia watataka kutazama structure nzima ya uongozi, ile administration structure ya uongozi wa klabu ya Simba upoje, unafanyaje kazi, unaingiliana vipi, unapatikana vipi, kwa muda gani, mkataba upoje, katiba ipoje na namna nyingine kama hizo. So lengo kubwa ni kufanya ukaguzi na kutoa maelekezo muhimu kuelekea michuano hiyo ya African Super League ambapo Simba ni moja kati ya giant club za Afrika hii miaka hivi karibuni ambazo pia wameteuliwa. Mpango mkubwa wa African Super League ilikuwa ni kwanza kwa vilabu 12 vile vikubwa Afrika. Fahamu ya kwamba Simba ipo katika top 10 ama top 15 ya vilabu bora Afrika. Hivyo kwa kuanzia nafikiri awamu ya kwanza itaanza na vilabu 8 kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote kuelekea timu 12, lakini mpaka hivi sasa vilabu 8 mpaka 12 vinatajwa kwenda kuanza michuano hii ya African Super League, ambapo klabu ya Al Ahly ya nchini Misri Ni moja kati ya vilabu ambavyo vitashiriki pamoja na Raja Club Athletic Club ambayo itacheza na Simba Sports Club katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi kombe la CAF Champions siku ya Jumamosi wiki hii. Lakini pia klabu nyingine ni Wydad Club Athletic, kuna ES Tunis, kuna Horoya Athletic Club, Hearts of Oak, lakini kuna Mamelodi Sundowns pamoja na hao Simba Sports Club wenyewe. Tuliona pia TP Mazembe ni moja kati ya vilabu ambavyo vilitembelewa, so huwezi jua kama vitashiriki pia. Tutaendelea kupatia taarifa hiyo, lakini hilo ndio kubwa lililowafanya maofisa na watendaji ama wawakilishi kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuja kuitembelea Simba Sports Club ni kufanya ukaguzi na kutoa maelekezo muhimu kuelekea michuano hiyo. Facilities, fedha, timu za vijana, timu za wanawake, masuala ya uongozi, lakini na taarifa na maelekezo mengine muhimu kuelekea michuano hiyo. Hii ni AckySportGazette. Asante kwa muda wako. Mimi ni Aucland Mudu. Endelea kusubscribe, endelea kutuachia ujumbe wako ili tuwe familia moja zaidi. Asante na kwaheri.